Kutoka Kenya, Nairobi na Mombasa, wamekodi basi maalum na wapo vijana wa AHLUL KHEIR. Naomba msimame mpunge mkono kidogo.
Salamu alaikum. Hii ni simulizi ya Muhammad Shakombo, safari iliyokuwa imeandaliwa na kikundi cha AHLUL KHEIR kutoka jiji la Nairobi hadi Dar es Salaam. Andamana nami kuanzia awali hadi tamati. Hapa ilikuwa saa 1:30 tukitoka katikati mwa jiji la Nairobi tukielekea katika mashindano ya Quran, na yatakuwa mashindano ya kusisimua. Tegea. Moja kwa moja tunaabiri kipando kile cha basi ambalo lilikuwa limeshaegeshwa mida ya saa 1, na kikundi ndio hicho, kila mtu ameshaingia. Kuna chairman wetu ndio huyu. Alafu tumeanza tena mambo yale ya kuhakiki majina ya wasafiri. Aha.
Hassan Ibrahim Khalid.
Punde tu safari nayo inaanza kung'oa nanga. I say safari ni hatua, kwa hiyo kila hatua hatukosi dua. Tunakwenda unyo unyo, aste aste kutoka jiji la Nairobi, katikati mwa jiji hapa tunatoka, safari na kwenda kwa mwelekeo wa aste aste. Alafu hivi punde tunaungana na barabara hii barabara mpya ise inaitwa Expressway. Alafu kama kawaida tukosi tena kumkumbuka Allah katika safari. Vijana wametulia, tabasamu zimechacha, watu wanasikia raha kuweza kukutana.
Wasemaje jamaa Mombo?
Bwana, mambo muhimu, mambo muhimu sana. Na naona tukifikiri mambo insha Allah.
Safari inaendelea kuonesha mwelekeo, wengine kidogo wameanza kutizama nje jinsi mandhari yalivyo, na kama unavyoona ndio hiyo expressway tuko karibu kuimaliza. Tunafika katika kituo cha Mlolongo hapa. Ni safari adhimu ambayo imekusanya watu takriban 28. Dereva yuko chonjo kabisa hapa kuhakikisha kwamba tunafika katika muda mwafaka. Barabara nayo imenyoka isei. Wanasema ukitaka kujua mtu usafiri naye, tizama huyo alivyo machachari, kwa sababu mwenzake kalala. Nami nikapata kidogo mapumziko, lakini kabla mapumziko hayajaisha, ndugu yetu Hamza akaamua kutuchangamsha. Huyo hapa.
Kwa wale wanijui, mimi naitwa Hamza Hassan. So niko na few activities. Mimi hufanya speaking na team building activities for companies, for young people. Hizi zinasaidia ile bonding, ukua. Watu pia waweze kujuana, to have fun kidogo, tusiende. Uislamu, Islam is not a boring religion, sio? We can have fun in a halal tuweze kujuana. So I have activity. So tutafanya hivi, tufanye concentration, tutapiga makofi, tuseme concentration is the game. Hebu tuseme bana, sauti. Haya, tuseme hivi pamoja, eh? Concentration is the game. Concentration is the game. Keep the rhythm if you can. Keep the rhythm if you can. Concentration is the game. Concentration is the game. Keep the rhythm if you can. Keep the rhythm if you can. Okay, so this is what I will do, eh. Mimi nitaita mtu mwenye najua atasema naanza na jina yangu. Unaanza na jina yako alafu unaita jina ya mtu mwingine, eh. For example, mimi najua Amin, najua Faisal, najua Shakombo. So for example nasema Hamza, Hamza, Amin, Amin. So Amin, Amin, Anaita jina yake Amin, Amin, maybe Hudhaifa, Hudhaifa. Alafu ni concentration, ukiitwa ufanye uanze ku. Tumeelewa ama tumeelewa? Tumeelewa? Keep the rhythm if you can. Keep the rhythm if you can. Concentration is the game. Concentration is the game. Keep the rhythm if you can. Keep the rhythm if you can. Hamza, Hamza, Amin, Amin. Amin, Amin. Mwenye ameitwa ndio anaita, sisi wengine tunanyamaza. Mwenye ameitwa ndio anaita mtu mwingine. Tumeelewa? Ama ziko boring tukae? Okay. Hamza with the ball, Hamza with the ball. Hamza with the ball. Hamza with the ball, Hamza with the ball. Hamza with the ball, Hamza with the ball. I take the ball. I take the ball. I put it here. I put it here. I pepeta. I pepeta. I pepeta. I pepeta. I take the ball. I take the ball. I put it here. I put it here. I pepeta. I pepeta. Hamza with the ball. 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 I take the ball. I take the ball. I give it to Faisal. Faisal with the ball.
Faisal with the ball. Faisal with the ball.
Faisal with the ball. Faisal with the ball.
I take the ball.
I take the ball.
I put it here.
I put it here.
I pepeta.
I pepeta. Unaonyesha venye unapepeta, alafu watu wanarudia. Haya, alafu unapea mtu mwingine sasa.
Tumeweka ball wapi? Heshima.
Shughuli itaisha bana. Haya. Aha. Fanya moja alafu peane. Faisal with the ball.
Faisal with the ball. Faisal with the ball.
Faisal with the ball. I take the ball.
I take the ball.
I take the ball.
I put it here.
I put it here.
I pepeta.
I pepeta.
I give it to Osman.
Osman with the ball. Osman with the ball.
Osman with the ball. Osman with the ball.
I take the ball.
I take the ball.
I put it here.
I put it here.
I pepeta.
Sasa sikiza sasa, ukiweka hapa unapepeta.
Ah, sawa.
Haya, unaonyesha venye unapepeta.
Sawa, sawa.
Aha.
Osman with the ball. Osman with the ball.
Osman with the ball. Osman with the ball.
I take the ball.
I take the ball.
I pepeta. I put it here.
I put it here.
I pepeta.
I pepeta.
I give it to Hudhaifa.
Aha, baada ya kupata kiburudisho kutoka kwa kaka yetu Hamza Hassan, tuliweza kuendelea na safari, na muda si muda tulikuwa tunakaribia boda ya Namanga, na ilikuwa takriban saa 4 na dakika 7 ikiingia 8 hivi ndio tunaelekea katika boda hii ya Namanga ambayo inakutanisha nchi hizi mbili adhimu, nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania. Tutaingia polepole katika barabara kama hii kuhakikisha kwamba tunaenda katika njia sahihi ili tuweze kuingia katika idara ya uhamiaji. Hapo nikipiga pause kidogo. Gari ndio hilo linakwenda linatutangulia, lakini sisi lazima tupitie kwa miguu.
Naam, ni takriban saa 4:15. Tuko kwenye boda ya Namanga, upande ule mwingine wa Tanzania. Kenya tulitoka kama saa 1 hivi. Kwa hiyo tunakuja sasa hivi tufike upande ule mwingine Dar es Salaam.
Naam, ndugu zangu ndio hao wanatoa mikoba yao ili kuingia katika ile idara ya uhamiaji kwa ukaguzi. Kila mtu yuko fiti.
Boda ya Tanzania hapa navishwa kikuba. Haya shosho, asante sana.
Naam, tunaingia pale kuna kili stakabadhi na kupiga foleni. Ndugu zetu wote hawa wamefika. Niko na Muhammad Ali hapo ndio security wetu. Boda ndio kama hiyo, upande huu mwingine wa Tanzania milima ya Meru. Alafu mida ya swala ilikuwa imewadia, kwa hiyo lazima tungeharakisha kuweza kupata dhuhuri.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Baada ya kumaliza swala ya dhuhuri na kuichanganya na alasiri, ambapo sie kama wasafiri tunaruhusiwa kuchanganya swala hizi ambayo inaitwa swalatul musafir, tuliweza kupita katika barabara hii ambayo tuliweza kuona mlima wa Kilimanjaro, kilele chake kile kule. Barabara ilikuwa nywe, tukienda tu aste aste, na kama kawaida adhkar ni silaha kwa msafiri. Kwa hiyo lazima tungeweza kumkumbuka Allah na kumtaja kila hatua. Vile vile kusoma kitabu adhimu cha Quran, kwani huu ni mwezi wa Ramadhani ambapo Qur'ani iliweza kushukishwa. Kwa hiyo hatuna budi kuweza kujumlisha kitabu hichi adhimu katika safari hii kwa vijana wa AHLUL KHEIR wanaopenda khairat tofauti tofauti. Baada ya dakika kuoana na kuzaa saa mwafaka kuashiria kwamba muda wa kuvunja saumu zetu umeweza kutimia, basi watu wakaanza kujiandaa kwa vikombe na tende. Hatimaye tuliweza kupata swala ya magharibi katika msikiti wa Bakwata, ambao tuliweza kuchanganya magharibi na ishai. Alafu tukaanza kupiga gumzo tukitoka aste aste kuelekea pale ambapo tulikuwa tumeandaliwa iftari yetu. Huku kulinoga ise, muda wa violoso na misosi. Kwanza tulipata uji wa shanga na chai, alafu angalia menu ambayo itakayokuja baada ya uji huu. Yani ni mambo ya kutamausha na kutoa na mate. Hapa kulikuwa kuhitaji mchezo aisee. Yaani ni wewe na msosi, msosi na wewe mpaka kieleweke. Aisee, mwenye macho haambiwi tazama, manake misosi ya Kiswahili nazi shata shata. Hapa ndio utajua kuwa kweli Waswahili kwa mapishi tu. Usiulize mambo ya moshi haya. Aisee, wasee wa gym hapa walikuwa wako tayari kuhakikisha kwamba minofu kama hii inashamiri katika midomo yao, na moja kwa moja hawakuweza kuchelewa, walihakikisha wametenda haki. Alafu baadaye tukaendelea na safari. Dereva wetu ndo kama huyo, watu wamejawa na bashasha, si unajua tena binadamu wakishashiba nyuso za tabasamu ndio kama hizo, alafu usingizi kwa mbali unakuja. Ila safari hii iliendelea kwa muda kadhaa, lakini hatimaye tuliweza kufika sehemu inayoitwa Mombo. Na hapa ndio pale ambapo rafiki yetu yule Abdurrahman alikuwa anapania sana. Hapa sehemu kama hii usipime, yani kuhusiana na swala zima la nyama tu. Aisee, wanajua hapa. Hapa mali pana utamu wake yani kiaina. Kwa hiyo ukisikia Mombo ndio hapa, na minofu ndio kama hiyo. Aisee, mambo ya kuonja onja kidogo. Nilipotizama kushoto kulia, napeleka kamera upande mwingine, mchuzi na akanisogezea nyama, nikasema wacha kwanza niendelee kurekodi, kwani mtajuaje kuna nyama nyingi hivi. Ila safari ikaendelea, na baadaye alfajiri ikatupata njiani, ikabidi tusimame tuweze kuswali katika msikiti kama huu.
Na mubashara swala ya alfajiri ikawa inatuhusu, kwa hiyo ikabidi tusimame kidete kutimiza swala ya alfajiri. Baadaye tukaondoka moja kwa moja, safari ndio hiyo. Watu wakaanza kupata lepe la usingizi, si unajua tena ule usingizi baada ya alfajiri. Lakini barabara nayo ilikuwa imenyoka vizuri, tukaenda moja kwa moja tunaingia katika jiji la Dar es Salaam, jiji la gharama yani, I say. Wenyewe wanasema jiji la gharama, yani Dar es Salaam. Tumetoka Nairobi, sasa tuko Dar es Salaam. Tukawasili katika hoteli hii ya kifahari. Hoteli yenyewe inaitwa Hotel Sapphire. Babu kubwa. Watu walikuwa wamechoka si haba kuweza kujipumzisha hapa, lakini baada ya muda tukachomoka kwa sababu tulihitajika kuweza kuhudhuria iftar katika hoteli ya pili ambayo ni dadake tu huyu Sapphire, ile tunayoelekea inaitwa Blue Sapphire. Kikundi kizima ndio kama hicho. Watu wako kwenye buffet, I say. Misosi. Baadaye ndugu yangu Muhammad Ali ambaye alikuwa anahusika na security akaamua kutitimua misuli, nami nikajiunga japo na weight ndogo ndogo, maana siwezi nikapimana naye nguvu. Huyu bwana mambo yake hatari bin danger I say. Ila ndio siku hivyo ikaisha. Kwa hiyo nitakujuza katika safari ya kwenda Zenji.